Tuende katika mpira wa kikapu sasa. Mashindano ya mpira wa kikapu ya NBA Junior League yameingia hatua ya mzunguko wa pili, huku baadhi ya makocha wakisema mashindano hayo yatazalisha wachezaji wengi wa mchezo huo. Mmoja wa makocha hao ni Robert Manyerere na Saidi Hamis, ambao wote kwa pamoja wanaamini huko mbeleni kutakuwa na mwanga mzuri kwenye mpira wa kikapu hapa nchini.
Kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia kwa muda mrefu, hasa sisi makocha wa muda mrefu ambao tumekuwa tukijitolea kufundisha senior teams, na nia yetu kubwa ilikuwa ni kupata watoto. Sasa tumepata hii platform, wazungu wanasema tuna watoto wa under 14, ni jambo muhimu sana sisi, si kwetu sisi tu, lakini kwa taifa kwa ujumla. Hapa ndipo tutapopata vipaji vya uhakika.
Shukuru yani wachezaji wako wanacheza vizuri, wanaendelea kujifunza na basket naona yani toka ianze haya mashindano naona michezo inaendelea vizuri, watoto wanajifunza vitu vingi sana na wana gain.
Hatua ya mtoano yani playoff ya mashindano hayo itaanza mara baada ya kukamilika kwa hatua ya pili, ambazo timu zilizofanya vizuri kutoka kwenye kanda mbili za mashariki na magharibi zitafuzu kuingia kwenye hatua hiyo ya mtoano.